Wewe tuambie.
Mimi nimepewa taarifa kwamba mkutano nizuie mkutano usifanyike. Yaani nisifanye
Labda umezungumza kama nani?
na viongozi wa usalama wa mkoa.
Sawa. Na wewe ni nani? Nafasi yako ni nani?
Wewe ni nani?
Tafadhali.
Mimi ni F&B manager, food and beverage manager.
Wa hapa Protea.
Protea.
Ah, okay. Jina lako ni nani? Kidogo tu.
Suleiman.
Suleiman nani?
Naitwa Suleiman Kapaso.
Suleiman nani?
Na alokupa kwamba oda kuhozi kwamba eneo ni nani?
Mwanzo uliambiwa kwamba tu mkutano unafanyika hapa Protea.
Unafanyika hapa.
Nani ambaye alitoa ile oda?
Ni nani ambaye alotoa oda?
Hebu nendeni mkawaulize Clouds Media.
Wewe
Mimi nadhani mimi sio niliowaita kwamba mje hapa. Kuna watu waliopigia kwamba kuna mkutano hapa, si ndio? Ndio. Basi sasa kama niliambiwa mkutano upo, mimi ninayo haki ya kueleza kwamba mkutano hautofanyika baada ya kupata hizo taarifa kwamba pasifanyike mkutano.
Labda Mheshimiwa Nape yeye ndio aliyeita waandishi wa habari.
Asina mimi sijazungumza na Nape kwamba yeye ndo anafanya nani hapa.
Sasa wewe unazungumza kama nani?
Mimi sijazungumza na Nape.
Na labda RPC amekupigia simu.
Ila ulichoambiwa
RPC alivyokupigia simu amesema sababu za kutokuwepo kwa mkutano huu na waandishi wa habari ni zipi?
Mimi niambia sababu, ameniambia pasifanyike mkutano hapo ambao naweza kutekeleza hilo.
na ukifanyika
Na ukifanyika
Sasa mimi hilo kama mnataka na mtafanya na nani? Mimi ndio nani wa eneo hili. Ndio nimeandaa.
waandishi wameambiwaje?
Sasa na nani mmeambiwa?
Umesema, nimesikia pale watawanyike, hatujui.
Umesema RPC amekupa taarifa.
Nimeambiwa pasifanyike mkutano.
Alisema waandishi watawanyike ni nani?
Jamani,
Yaani shida hiyo kidogo tutueleze tafadhali.
Unajua tunapenda kufahamu aliyetoa taarifa ya waandishi wa habari watawanyike ni nani?
Bro, wewe tuambie tu.
Naomba mchukue kauli yangu kwamba mkutano hautofanyika hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu zipi?
Umeahirishwa.
Na waandishi nani amewaambiwa
Na nani?
Nani anawezekana hata leo uitisha akauahirisha vile vile.
watawanyike?
Hapana, hajatupa taarifa bado.
Sasa basi subirini, kama hajawapa taarifa subirini atawapa taarifa.
Aliyeitisha ametweet sasa hivi amesema anakuja baada ya dakika 7. Baada ya dakika 7. Kwa hiyo tumsubirie mwenyewe.
Basi mimi naomba muendelee kumsubiria, lakini mimi napenda tu kuambia kwamba hauto kuwepo mkutano.
Basi tunamsubiria mheshimiwa.
Basi endelee kumsubiria.
Asante.
Wewe jina lako nani ndugu yangu?
Anaitwa Suleiman.
Okay.